Najua hali ya ukosefu wa amani ni aina mbili. Moja ni ya ile ya internal ya kati yetu, na moja ni ile tunapatanga shida kutoka jirani yetu. Alhamdulillah, nataka niwashukuru wakaaji wa Mandera, hasa wazee wa amani na mauluma na wakina mama, kwa kuhakikisha ya kwamba kama kuna kitu kidogo inatendeka, wanaweza kukaa chini na kutuliza. So sisi kama county tuko tayari usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanaishi amani pamoja. Lakini maneno ya kuanzia settlement mpya, maneno ya kuanzia project wa mahali, kuna mahali iko mzozano, ndio mara mingi inaletanga shida kama hiyo. Pamoja na viongozi wetu wa national, tutahakikisha ya kwamba sisi kama Mandera County, last year tumewahi kuandikisha settlement yote ya Mandera na hatuwezi kuongeza ingine kwa sababu resources haitoshi, na tukaendelea kuishi mahali tofauti itakuwa shida kujenga shule, kuleta maji, kuleta afya. Na kama kuna watu wanataka kuishi town, tunawahimiza tafadhalini, muende muishi mahali already settlement iko. Maneno ya kukata miti, Bwana County Commissioner, hiyo shida iko sana. Najua mtukufu Rais stani yake, tuko na program ya kupanda 15 million trees, lakini kama tunamaliza ile iko tayari ni shida. Mimi nimeongea na department yangu, tunataka tushirikiane, watu wa Forest Service, watu wa KWS, because kuna pia wildlife is also being threatened. We need to partner so that hii maneno ya watu kukata miti ipunguzwe. Maneno ya border opening, nafikiri mheshimiwa ameongea juu yake. Tunashukuru serikali yetu na tuwe tayari kufanya biashara na majirani na tuhimize maneno ya amani. Maneno ya external threats, mheshimiwa amesema vizuri. Hawa tunaita wale wa nje hawawezi kufanya vituko wanafanya kama hawapati msaada kutoka watu wetu. Nataka niwaulize wakaaji wa Mandera, hakuna namna unashirikiana na wale ambao wanatuangamiza, na pia wale wa security yetu, especially SOGs have been doing a very good job, but of late ni kama kidogo mambo imeanza kutulia. The security team, tafadhalini, let's work together. Wananchi wa Mandera wako tayari, they are ready. We want to get this problem once and for all. Maneno ya bursary nafikiri tumeongea wakati tulianza hii program, focus yetu ilikuwa kwa secondary schools within Mandera, na hata pesa tulitanga ni kidogo, haitoshi, lakini bado tutafanya tukiongeza, na tukakubaliana mambo ya universities na colleges zingine, wabunge wetu waangalie. I'm sure they are overwhelmed, resources ni kidogo, lakini at ward level pia our MCAs watakuwa na bursary yao na hao pia watakuwa wakisaidia. Na nataka pia niseme ya kwamba hii kazi yote tunafanya, ile wa vijana walisema, wa schools walisema hapa, hawezi kuwa tu ni effort ya mtu mmoja. Mimi peke yangu siwezi fanya hii kazi yote. Kuna watu wanafanya kazi na mimi. Kuna assembly, Mandera County Assembly walikuwa wametusaidiana kabisa, because these programs cannot only be done by the government. So ile yale mzuri tunafanya, tunasaidiana na County Assembly ya Mandera ambayo tuko na uhusiano mzuri sana kufanya kazi na hawa na timu yangu ya executive. So mkisema hii ni ya Governor Mark, msisahau pia viongozi wale wengine tulikuwa na hawa. Pia kuna shida. Juzi mlisikia MCAs wamefunga assembly, si mlisikia hiyo? Hiyo maneno, kuna shida. Mimi nilikuwa speaker. Huwezi punguza mishahara ya watu kwa public service. Wewe unafaa kuongeza mishahara ya watu every other year. Lakini kama MCA alikuwa anachukua X amount of money in 2018, wakati gharama ya Kenya iko chini, wakati ya rate ya dola ilikuwa chini, Na saa hii wakati kila kitu imekuwa double, alafu SRC wanakaa wanasema tupunguze by half. I think they are not doing it from any informed point of view. I want to urge the SRC, you cannot downgrade, eh? You cannot underestimate the importance of the county assembly. These are members that went through an election process like all of us. And by the way, in Mandera County and northern Kenya, because of the vastness of the area, they come through this election not on us. It wasn't a walk in the park. It was really a challenge. We want to urge the SRC to review the plenary allowance of the MCAs, to review their basic salary so that we don't have disruptions operation at the county level. Kwa hayo machache, kwa mheshimiwa, nataka nikueleze tuko na specialist ya wengi ya kutosha. Shida yetu sio numbers, shida yetu ni altitude. Wale wako naye, are they really doing the work? That's what we are looking at under this implementation of this reform. For X-ray, we don't send X-ray to Mombasa. It's an online thing. It's a real-time thing. Unachukua X-ray, the consultant will just see it immediately and then make a recommendation. So hakuna X-ray zinatumwa kutoka hapa iende Mombasa, alafu narudi inachukua 3-4 days. That was not, I think, the position. Our specialists wale wa zamani wote wamekuwa promoted. In fact, they are top group R. They are the most highly paid public servants in Mandera County. Wale wamemaliza last year na 2022, we are also reviewing their allowances and their scales. Lakini shida yetu ya Mandera County Referral Hospital is not about the HR problem. It's about the altitude that we need to deal with, inshallah. Kwa hayo machache nataka niwashukuru wakaaji wa Mandera.